Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mbona mmenuna? Mchangamko.
On the mic, MC Kato Kisha.
Okay. Alowepo mbele yenu hapa anaitwa Mr. Boniface ambaye ni mchumba wangu, lakini pia ni mume wangu mtarajiwa.
On the mic, MC Kato Kisha.
Siku kama hizi tuliziona ndotoni tu, ndotoni tu. Kidogo siku hizi na sisi tuna nafuu, tuna nafuu. Kichwani siko sawa
On the mic, MC Kato Kisha.
na penzi liwe dawa, nipone mazima, niwe sawa mzima mzima. Oh, sugar ni tamu asali, ni tamu hatari, ni tamu sana. Oh, sugar ni tamu asali, ni tamu hatari, ni tamu sana. Oh.
Zawadi hii ataisoma mwenyewe ili mumsikie sauti yake.
Nishikie. Bwana Yesu asifiwe.
On the mic, MC Kato Kisha.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisome, kwa bahati nzuri imeandikwa kwa Kisukuma, naomba nisome. Inasema, with the greatest appreciation, I present this award to Mr. Bon. Thank you for being a friend, a brother in love, and best fiancé. Since I know you, it's my prayer for you that God will make you better husband and better father and better leader in your family. John 3 verse 1 2. Asante.
Mchumba, waambie hauko single, siko single,
On the mic, MC Kato Kisha.
mchuchuchu, waambie hauko single.
Haya, asante sana. Evelyn anasema leo hana maneno mengi, lakini Evelyn ukimkuta nje ya ukumbi sasa, we sio mchezo. Shemeji baada ya yote haya ananiambia zawadi hiyo inayofuata niseme mimi, maana nimemwambia aseme, anasema sema wewe. Amekuandalia Biblia na Biblia hiyo aliyokuandalia ipo kwenye gari pale, imeenda kuletwa, lakini sambamba na hilo ameandaa notebook pamoja na kalamu kwa ajili ya kuwa una note down zile pointi za kiroho wakati unapitia hiyo Biblia. Basi baada ya yote haya, ni imani yangu kwa sababu yeye hawezi kuongea, wewe ndio unaweza ukawa na neno la shukrani hata kwake.
MC Kato Kisha baby.